Baraza la mawaziri limeunda jopokazi la kudhibiti taharuki inayotokana na siasa humu nchini. Jopokazi hilo limejukumiwa kuhakikisha amani na usalama nchini kwa kudhibiti matamshi kwenye vyombo vya habari, mikutano ya kisiasa na mitandao ya kijamii.
Baada ya siku 5 ya ziara katika mataifa ya kigeni, Rais Uhuru Kenyatta alirejea nchini na kupata nyuzi joto za siasa zimepanda kiasi cha watu wawili kufariki kwenye ghasia za kisiasa huko Murang'a. Hii ni baada ya naibu wake kuzua kizaazaa kwenye makao makuu ya chama cha Jubilee, kilele cha mparaganyo kikiwa tishio la kamati ya usimamizi wa chama kumtimua Ruto kutoka kwenye uongozi wa Jubilee. Ikiwa ni Alhamis ya kwanza baada ya rais kurejea nchini, naibu rais alihudhuria mkutano wa baraza nzima la mawaziri. Hii ni baada ya kukosa kwenye mikutano ya rais hapo awali. Mawaziri waliafikia kuundwa kwa jopokazi linalowahusisha maafisa kutoka vitengo tofauti vya usalama, majukumu yakiwa kuhakikisha masharti yaliyotangazwa hapo jana na Baraza la Kitaifa la Ushauri kuhusu Usalama yanafuatwa. Masharti hayo yakinuiwa kuzima uhasama na kurejesha utulivu, haswa kufuatia matukio ya kisiasa yanayoshuhudiwa nchini. Kuidhinishwa kwa masharti ya NSAC kukijiri huku naibu rais akiwa amepanga mikutano leo na kesho huko Nyamira, ila masharti ya kutoa ilani ya siku 3 yaliyotangazwa jana yakitiliwa mkazo na baraza la mawaziri kwenye mkutano uliohudhuriwa na Ruto na kusababisha kuahirishwa kwa mikutano ya naibu rais, licha ya baadhi ya wafuasi wake kusisitiza kuwa mikutano hiyo ingeendelea. Vifo vilivyoshuhudiwa Murang'a Jumapili kabla ya mkutano wa Ruto vikirejesha taswira ya siasa za ghasia za siku za awali. Baraza la mawaziri likionya kuwa hali ikiruhusiwa kuendelea hivyo, ajenda ya serikali ya maendeleo haitaafikiwa na Kenya itapoteza hadhi yake mbele ya jamii ya kimataifa muda mfupi baada ya kuruhusiwa kuwa mwanachama wa Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama. Vyombo vya habari navyo vikionywa dhidi ya kupeperusha matamshi yatakayoleta mgawanyiko nchini, mitandao ya kijamii pia ikiwekwa kwenye darubini. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.